بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Adhkar wal-Ad'iya لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita dua ulistisqa, dua ya kuomba mvua, na huu mlango umenasibiana sana na huu wakati ambao sasa hivi watu wapitia ulimwengu mzima katika hali ya ukame na mvua kuwa chache. Nchi nyingi sana zalalamika kuhusu hili jambo. Hata hapa kwetu pia sehemu nyingi sana zimeathirika vibaya sana na ukame. Sallallahu yarhama ibadahu. Tulifikia katika hadithi ambayo Sheikh hafidhahullah ameanza nayo katika kueleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la al-istisqa. قال روى البخاري ومسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه. أنس بن مالك رضي الله عنه أبكي حديثي أن رجلا دخل يوم الجمعة من باب كان وجاه المنبر ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب. Kwa huyu bwana aliingia katika mojawapo wa milango ya Masjid an-Nabawi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu mlango ulikuwa moja kwa moja umekabili mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anayesimama pale aonana uso kwa uso na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya mimbar. Kwa huyu bwana akaingia akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akhutubu. فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما فقال، akamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesimama, kisha akasema. Na hapa kuna dalili ya kuwa yajuzu kwa yule anayesikia hutuba, anayesikiliza hutuba kuzungumza na khatibu, na wala hili halimharibii jumaa yake, kinyume na akizungumza na mwenzake chini. Kwa ikitokea kwa mfano khatibu amesoma aya akakosea, yajuzu kwa yule anayesikiliza pale kumkumbusha, au kuna jambo lolote muhimu akazungumza na yule khatibu moja kwa moja, la basi, wala hili halina matatizo, lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah, huyu bwana akamwambia Rasulullah, halakat al-amwal wa inqata'at as-subul fad'u Allah yughithuna. Ya Rasulullah, halakat al-amwal ay al-mawashi, mali ambayo naikusudia hapa ni wanyama, sababu wanyama walikuwa wakifa katika ule ukame, na mnyama wa kwanza anayekufa katika ukame mwanzo huanza ng'ombe. Ng'ombe hawezi kusubiri ukame kabisa, na huku kwetu ushapita ng'ombe, sallallahu alaihi wasallam. Kinachofuata mbuzi, mbuzi waanza kufa, kisha anayefuata ngamia. Ukiona ngamia wafa, ujue hali imekuwa mbaya sana.
Sababu ile ndio yoweza kusubiri, akanwa maji yaweza kusubiri takriban mwezi, na hivyo hivyo yuwafa kwa ukame. Ujue ile hali iliyoko ni hali nzito sana. Kwa huyu bwana akamshtakia, ya Rasulullah, wanyama wamekufa, na tena wanqata'at as-subul ay at-turuq falam taslukha al-ibl, njia sasa zimekatika, hata ngamia pia hawapiti wala wanyama hawapiti. Kwa nini? Lidhafiha, hawezi kutembea, hata njiani hawaonekani, kwa namna walivyokuwa dhaifu kwa kukosa chakula. Hakuna maji, kwa kumekauka, wamekosa chakula, wanyama wamekuwa wafa, njia hazipitiki tena ya Rasulullah. Au kadhalika hazi wale wanyama kwenda kubeba chakula kisha kuleta kwa usafiri wao ni wanyama, kwa hata pia hawawezi kusafiri kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao wa kukosa chakula wanyama. Fad'u Allah yughithuna. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya sallallahu alaihi wasallam, wakimtaka Mtume sallama awaombee Allah subhanahu wa ta'ala, awaombee Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kwa dhati yake hana uwezo wa kuiteremsha mvua. Anaiteremsha mvua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu. Kwa ni Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hili jambo. Wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham. Allah ndiye anayeteremsha mvua wala si yoyote mwingine, ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia ile hali ya watu leo, wallahi jur'a, watu wamekuwa na jur'a na Allah subhanahu wa ta'ala katika madhambi. Na leo kuna hili dhehebu ambalo ni la watu hawatumii akili kabisa, lakini wachukuliwa katika ulimwengu kuwa ni watu wana akili. Hili dhehebu la kukanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala limeenea sana, kwa jambo ambalo latishia mpaka mtu leo atakana achunge sana mtoto wake kumfundisha dini ya Uislamu kisawasawa. Hizi zama si kama zile zilizopita, yani watu wa sasa tofauti kabisa. Wale watu wa nyuma huko walikuwa katika fitra, wengi walikuwa katika fitra. Hata mtu kama kusoma dini ajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kuogopewa, ana haki ya kuabudiwa. Lakini leo kumekuja jail, watu wengine wa ajabu sana, na walipigania hili jambo na kufanya bidii kuwaingiza watu wengi kwa kadri ya vile watakavyoweza katika nini, katika dhehebu lao la upotofu kama hili. Na katika vitu ambavyo vyachangia sana katika hili, maal asaf, leo wengi wanaosoma ilmu ya kidunia, tena mambo ya science na nini, wakajiona wako mbali sana, kiasi cha kuwa wana uwezo wa kusema kuwa hakuna aliyeumba. Lakini ukiangalia ilmu yao ni chache sana, duni sana, kiasi cha kuwa iko na mipaka ambayo hawawezi kufikia. Kwa mfano ukimuuliza, hebu nieleze kuhusu hizi mbingu ziko vipi, nini hizi mbingu hizi, ukatokea dhehebu akasema hakuna kitu hapa, kuko wazi. Kuko wazi na tuona bwana, salala hivyo, yani wadanganywa kitu peupe. Hebu tuambie ni nini hizi mbingu rangi ya blue hizi juu yetu nini? Wajua hii, wajua hii. Mwaweza kufika hapo? Mwaweza kufika huko? Hatuwezi. Sasa nani afanyie shughuli zote hizo huko juu nini? Yani kila kitu nature, sio? Huyo mnayemuita nature, sisi ndio tumuita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi hamujui kuwa ni Allah. Hakuna kitu kama chaitwa nature. Mnamtoa wapi nature? Si ndio maneno yao wanaozungumza? Evolution, sijui nature, sijui vitu gani. Wakawa watunga mambo kama haya. Sasa angalia yale majanga yanayowapata, subhanallah, mpaka mtamjua nani anayefanya yote hayo. Mtakuja kumtambua. We pinga tu, pinga pinga, mtaonjwa na mitihani, na hii ni khairi kwenu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Kwa nini? La'allahum yarji'un. Hapa muonjeshwa baadhi tu ya yale mnaoyafanya. Lau kama Allah atawapatiliza wanadamu kwa yale wanaoyafanya katika maovu, ma taraka ala dhahriha min dabba, kusingebakia mnyama atembea katika hii ardhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma, haliman ghafura, ni mpole mwingi wa kusamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bwana akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam uchache wa chakula cha wanyama, akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee Allah subhanahu wa ta'ala awateremshie mvua. Na hii ndiyo katika kila ambacho sahaba yote amemuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwombee. Hata ile as'aluka murafaqataka fil janna, maana yake ni kuwa na kuomba uniombee niwe pamoja na wewe peponi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia awa ghaira dhalika, kuna lingine si hilo. Bimaana hilo ni jambo kubwa sana, adhim, ni zito sana. Jamaa hawa waabudu wa wafu, subhanallah, sijui shetani wapa wahi vipi, yani watafuta shubuhat kwa kila namna. Sema waona, yalikuwa yuwajua kwa kuingiza peponi katika mtume bwana, ameomba mwenyewe mtume niingize peponi. Ingelikuwa iko kwa mkono wa mtume sana, masingemwambia hapo hapo wa ghaira dhalika, si katika mikono yake. Ya nini amwambie kuwa omba jingine si hilo, kisha amwambie fa'inni ala nafsika bikathrati sujud? Kwa nini amwambie wewe nisaidie mimi kwa kukithirisha kuswali? Sababu kila innaka lan tasjuda lillahi sajda illa rafa'aka Allahu biha daraja. Hausujudu sajida moja katika sala jamaa, isipokuwa Allah atakunyanyua daraja. Kwa ni kuwa mimi nitakuombea, lakini kuna na nini na asbab lazima uzifanye ili hii dua yangu iwe itakusaidia wewe biidhnillahi taala upate daraja hizo, sababu daraja ya juu sana kuwa na Mtume sallam peponi. Mtume sallam yuko juu sana daraja yake. Hili pia innaka lan tasjuda lillahi sajda, kuna dhehebu hapa jipya limetokea, na haya mapya mimi sijui kwa nini hawasemi hii mpya hii. Kuna baadhi ya watu, na hili nafikiri sijui kama nishawahi kulizungumza, wakimaliza kuswali tu wasujudu. Nafikiri mshaona baadhi ya hii jambo linaanza kuwa sahihi, laendelea, lisipotandikwa mapema hili litazidi, hii bid'a hii itazidi. Muulize yule mtu, we kwa nini wasujudu? Asema kwa sababu nashukuru mimi naswali swala kwa jamaa na nini, nashukuru bana. Kwa hivyo hii neema. Wewe wajua sujudu shukri ya sujudiwa wakati gani? Ni wakati neema mutajaddid mpya ambayo si ile ya kawaida unapoipata ndiyo wasujudu sujudu shukr. Jambo tumfikia ghafla hivi, alhamdulillah, jambo fulani umeliongoja kwa miaka mingi limekuwa, sujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukisema hivyo kuwa kila baada ya swala wasujudu kumshukuru Allah kweli, kuwa wewe umeswali swala kama ile kwa jamaa, kwa hivyo washukuru ile neema, sio? Basi kuna neema nyingi sana zahitaji shukrani, itabidi sujudu shukru. Tuanza ukiamka tu asubuhi, ile nini? Ni neema. Kuna wengine wa kuamka wamelala wakafia katika usingizi, wangapi? Kwa hivyo wafanye nini? Akiamka tu asujudu, nashukuru, sujudu. Kisha ukishaamka ukisema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, hii pia neema Allah kukumbusha yeye kumtaja. Fanya nini? Sujudu. Kisha ukipiga hatua moja, hiyo pia nini? Neema, sujudu. Itabidi utembee hivi kama kuku ya dona dona kila mahali. Sasa utafanya balaa wewe. Ukinwa maji tu lazima usujudu. Kuna neema kama upate maji baridi kwenye ile joto, watokwa na jasho kisha upate maji baridi, waweza kushukuru hiyo neema? Utamshukuru vipi Allah neema wewe kuna maji baridi katika joto? Raha kabisa, usikie sio? Utasujudu. Sasa hii sasa itakuwa tabu. Hatukufundishwa hivi katika dini yetu. Hii ni ghulu, kupita mipaka. Hakuna jambo kama hili.
Ndio nasema ukisema kuwa wasujudu kwa sababu ikiwa kila neema, basi huwezi wewe, utabidi uishi maisha yako yafanya nini? Wewe wasujudu tu. Maana ukiangalia neema za Allah, Allah sema in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, huwezi kudhibiti idadi. Sasa sujudu zako zitakuwa ngapi? Kwa hii ni katika jahil ambao leo naona alianza mtu mmoja, labda mwingine akaona kwa nini sujudu, nashukuru hii nzuri, nishaipata hii. Mbona mtaki kusoma? Mkiletewa elimu ya kikweli mwakataa. Mkiletewa yale ya kweli yale, jamaa wanatuletea mpya bwana, ushaisikia hiyo? Si mpya, ni kwa sababu wewe hutaki kusoma ndio tabu. Hakuna dini mpya, wafundishwa yale yale aliyosomesha Mtume sallam, lakini yale aliyosoma bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Ni ule ugeni wa Uislamu kwa sababu watu wengi wako mbali na kusoma. Qala فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه فقال، Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo yule bwana alipotaka jambo hili kuwa Mtume sallama awafanyie, akanyanyua mikono yake akaomba na kusema Allahumma sqina, Allahumma sqina, Allahumma sqina. Na namna ya kunyanyua khatibu mikono katika dua ya istisqa ni kuwa ainua mikono juu juu kabisa hivi, anyosha juu kabisa, yani mkono straight juu kwa namna hii. Na hii maulama wataja ni kwa sababu kuonyesha mubalagha wa namna mtu anavyohitajia lile jambo. Mtume sallam alikuwa akinyanyua mkono wake juu namna hii, sababu Allah yuko juu, sio hivi. Allahumma sqina, Allahumma sqina, kuiomba dua. Kwa dua ulistisqa ukiomba unanyanyua mikono juu. Akaomba Mtume sallama daa thalathan, mara tatu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni katika ada yake, mara nyingi akiomba dua hukariri mara tatu. Na hiyo imethubutu pia katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Anas, wala wallahi ma nara fi as-samai min sahabin wala qaz'atin wala shay'an. Anas radhiyallahu anhu atoa habari kuwa walikuwa wakati Mtume sallam akiomba dua wakiangalia juu, wallahi hakuna kiwingu hata kidogo, kweupe, hakuna hata kiwingu. Wala qaza', na hii ni qita raqiqa, kipande hivi cha sahab, hata yule yale mawingu yale mepesi hivi pia hakuna. Na Mtume sallam anyosha mguu. Wama bainana wa baina sal'in min baitin wala dar, na wakati ule ilikuwa baina ya pale walipo na Sal' ambao ni jabal katika majabali ya Madina, kulikuwa hakuna nyumba, hakuna chochote kinachowazuia wao kuona mbingu. Kwa hivyo waziona mbingu hazina kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anyosha mikono yake juu. Qala fatala'at min waraihi sahabatun mithlu at-turs. Mithlu at-turs, turs ni ngao ile, muita ngao, sio shield ile. Mtu akipigana zamani, akipigana vita watumie ile ngao kuzuia mtu asimvamie, asimpige na upanga, na tumia ngao. Hapa kinachokusudiwa si udogo, kinachokusudiwa ni ile shape yake. Yani hakuna juu chochote isipokuwa kikatokea kiwingu kama mfano wa shape ya ngao vile, kidogo tu hivi. Qala falamma tawassatat as-samaa intasharat, kile kiwingu kikaja mpaka katikati, kisha kikafunguka mpaka kikafunika kila sehemu pambizoni mwa mbingu. Baada ya dua nani? Ya Mtume sallam. Na hii ni katika dalailu nubuwati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika dalili za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiomba dua Allah subhanahu wa ta'ala hamrejeshi alayhi salatu wassalam. Thumma amtarat, mvua ikaanza kunyesha, ikanyesha ile mvua ikaendelea. Qala wallahi ma ra'ayna ash-shamsa sabtan, siku sita hatukuliona jua, yani kulifunga kwa siku sita kwanyesha.
Siku sita kwanyesha twaisimami mvua, kwanyesha sana. Anas asema la wallahi hatukuona sisi jua. Sabt hapa yamaanisha siku sita, sabtan. Angesema Jumua itakuwa ni wiki nzima. Kwa kukanyesha hizo siku zote sita zanyesha tu. Thumma dakhala rajulun min dhalika albab fi aljum'ati almuqbilati wa rasulullah sallallahu alayhi wasallam qa'imun yakhutub. Kwa hiyo Jumua itakuwa siku ngapi hiyo? Ya saba. Mtume salama toa khutba. Bwana akaingia, iko ihtimala aweza kuwa ni yule yule, aweza kuwa ni mtu mwingine, lakini akaingia katika sehemu ile ile ya mlango ambao amkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastaqbalahu qa'iman, kamuelekea Mtume sallama akiwa amesimama. Faqala ya Rasulullah halakatil amwal. Sasa inkuwa kinyume sasa, mvua imekuwa nyingi mpaka wanyama sasa wamekuwa vini wafa kwa maji sasa, wazama, hakuna chochote chafanyika. Wanqata'at as-subul, kama vile maelezo ya mwanzo Njia kama vile njia hazipitiki wakati ule wa ukame, sasa inkuwa tena wakati wa nini, wa mvua. Fad'u Allah yumsikha, muombe Allah subhanahu wa ta'ala sasa aizuie mvua tosha, manake tukiacha hapa itaendelea hii yaweze sisimame. Kwa hivyo akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ya maji yamekuwa mengi, nyasi hawezi kula wale wanyama kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo wanyama wamekufa na njia zimekatika hazipitiki. Farafa'a sallallahu alaihi wasallam yadayhi thumma qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake akasema, Allahumma hawalaina, ay anzil al-matar hawalaina wala tunzilhu alaina, yani bimaana iteremshe hii mvua kando kando yetu, usiiteremshe juu yetu. Na hapa ni kama Mtume salama sikuwa eti ameomba ikatike ile mvua kabisa, la, lakini ende ikanyeshe sehemu ambayo haitoleta nini, haitowaletea madhara. Sisi tusidhurike nayo hiyo mvua, lakini bado watu wahitaji maji. Kwa hiyo inyeshe juu ya majabali huko na wapi, iondoke katika hii sehemu ambayo sisi tuko. Allahumma ala al-akami wal-jibali wad-dirabi wal-awdiyati wa manabiti ash-shajara. Allahumma ala al-akami jam'u akama wa hiya turabu al-mujtami', mchanga vile kukusanyika mahali pamoja mlima hivi ndio al-akam, au al-jabal as-saghir, jabali dogo hivi, yani inyeshe huko sababu maji yakusanyika katika majabali, baadaye huja yakaleta nini, manfaa kwa watu. Qala wadhirabi, na katika riwaya nyingine wal ajami, yani abni alia yushbihu alqusur, yani katika makasri ya juu. Na hapa akasema wadhirabi jam'u darib wa huwa jabalun munbasitun ala al-ardi, yani jabali ambalo ni jabali lakini limetawanyika hivi katika ardhi. Kuna majabali si marefu, yani kiasi tu, alafu limetawanyika katika ardhi, yani ende kule yale maji yakanyeshe kule. Wal audiyati, na katika mabonde. Wa manabiti sha'ri, na wa manabiti shajari, na sehemu ambazo humea miti, sehemu ambazo humea miti, kwa sababu baadaye watu watakuja kunufaika na miti kama yale yatakayopata maji, sehemu ambazo wanyama watakuja kula baadaye. Qala fanqata'at wa kharajna namshi fi shams, pale pale ile mvua ikafanya nini, ikakatika, tukatoka tutembea katika jua. Yani pale pale aomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale mawingu yafanya nini, yakaondoka, jua hilo limepiga. Baada ya wiki nzima takriban kutoona nini, kutoona jua. Qala Sheikh حفظه الله وسلع المذكور في الحديث جبل معروف في المدينة كما تلفتاج mwanzo. وقوله سحابة مثل الترس أي في الاستدارة والكثافة، يعني iko katika ile shape ya turs ya ngao, kwa round hivi.
na ule wingi wale na uzito wale mawingu. Wa qawluhu Allahumma ala al-akami wal-jibali wadh-dhirab, al-akam at-tilal kama tulivyotaja hapa, michanga iliyokusanyika sehemu moja ikawa kama mlima au majabali madogo. Wadh-dhirab al-jibal as-saghira. Wa qawlu ar-rajul fad'u Allah yumsikuha, wa du'a'u an-nabi sallallahu alayhi wasallam biqawli hawalaina ولا علينا إلى آخر الدعاء فيه دلالة على مشروعية الاستصحاء. الاستصحاء ni kinyume cha alistisqa. Istisqa ni kuomba mvua, alistisha ni kuomba Allah aiondoe ile mvua. Kama wakati wa ile mvua liita El Nino, mvua yanyesha miezi, mvua yanyesha isimami. Sasa katika hali kama ile watu waweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akaiondoa ile mvua akaiweka pembezoni mwa miji ya watu. Qala hinama tatulu al-amtar wa takthur wa yahsulu biha ad-darar, ikiwa zile mvua zile zitakaa muda mrefu zanyesha mpaka zikawa nyingi kupatikana madhara, basi watu wataomba dua ya Allah kuizuia mvua kama ile. Lakini kama tulivyotaja huko nyuma kuwa katika darasa iliyopita, hakuna jambo ambalo ni zaidi katika kuleta mvua kama watu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leta istighfar kwa wingi, watu watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama hapa, hii ni katika njia ya kuomba mvua katika khutba ya Jumaa. Kwa hivyo yawezekana katika khutba ya Jumaa watu wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awateremshie mvua. قال وروى أبو داود في سننه عن عائشة رضي الله عنها قالت شكى الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قحوط المطر. عائشة رضي الله عنها aeleza wakati mmoja, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na ukame. Mvua tufahamu sote ni jambo ambalo linahitajika sana katika maisha ya wanadamu, lahitajika sana. Na subhanallah, hili ni jambo ambalo hawawezi chochote kukifanya katika kuiteremsha mvua. Wallahi washangaa tena bado baada ya hapo kuna watu wana kibri na kukanusha rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yao, wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na pamoja na hayo Allah yuwarehemu, utaona wateremshia mvua. Sasa singizieni ni global warming hii, si nini? Ni kweli yaweza kuwa sababu, Allah ndiye aliyejalia hiyo kwa sababu. Wasema sijui kuna miji mingapi baada ya muda gani yatakuwa hayako tena, yatazama katika bahari sababu ya global warming. Zile barafu kule Antarctica zayayuka kweli kweli kwa joto. Nani sababisha balaa zote hizo? Si madhambi? Wasema yayuka tu, na kile kiyayuka ile barafu kule yazidi kufanya bahari iwe na nini, na maji mingi. Sasa ile maji yapanda kila baada ya miaka mingapi, sentimita kadhaa. Kwa sema baada ya muda fulani hivi hii miji ambayo iko karibu na maji, Allah yastur ala Mombasa, itakuja kudidimia kwenye maji. Allahu a'lam, Allahu a'lam, itakuwa hivyo, itakuwa vipi? Rasulullah yaltufa biibadihi. Kwa jambo hili lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yampasa Muislamu ikiwa hali imefikia kama hivi kuwa kuna ukame, mvua haiteremki, akimbilie katika nini? Dua. Watu wakimbilie katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, si kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ili pia jambo lingine la ajabu. Nakumbuka wakati mmoja tulikwenda da'wa huku South Coast, kuna mahali tulikwenda, si mwajua jamaa zetu, acha tuseme tu ni kwenda kule. Sasa msikitini pale tuzungumza kuhusu tauhid, baada ya swala jamaa watoka toka tuko nje. Na jamaa tumekwenda na wao da'wa, wakawa wamefanya chakula, time ya chakula wako wengi katika hicho kijiji. Haya, wanaombi bwana, namfuata yule mwenzangu, nataka kumuomba kitu afanyie. Ah, wataka nini? Bwana, mvua bwana zimekaa siku nyingi hazijanyesha.
Sababu sisi hatuna uwezo, atakatuletee ng'ombe mmoja tuende kule kaya kule tukachinje. Sisi tunkuja kuwalingania katika nyinyi, nyinyi mwazungumza nini? Tuwaeleza kitu gani, nyinyi mwazungumza vitu gani? Mlivyokuwa mwazungumzia tauhid ndani ya misikiti jamaa hao. Hasa huko nje hamjasikia lezungumzwa kule ndani, mwelekeza watu katika nini? Tuleteeni ng'ombe tukajua tumewacha mambo ya wazee, ndio mtakufa kwa ukame nyinyi. Wacheni mchezo. Yani mna ukame kisha mwenda kufanya shirki. Hivi waona wewe ukimchinjia shetani ama ukichinjia kaburi ama ukichinjia ndio italeta mvua ile? La wallah, hii ndiyo katika sababu za hiyo mvua kukosekana. Na kama kuna sababu kubwa basi ni sababu ya kufuru na shirki iliyoenea katika ardhi. Hii ndio ilileta balaa zote hizi. Na wengi katika watu wamo katika mambo kama haya. Jamaa yuwaomba mwasaidie katika ushirikina, basi huangalia hata sura za watu na waomba. Yani sijui watu wengine wafikiria namna gani. Katika shida ambapo ndo atakana awe zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ndio yuwazidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii wallahi hatari. Twashindwa bwana. Maqureish katika kufru na shirki yao, Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wakiwa katika dhiki, chombo chao cha bahari chataka kuzama katika bahari, wamuomba Allah, wamtakasia dua peke yake. Falamma najahu min albarri idha hum yushrikun. Allah akiwaokoa akawaleta nchi kavu, hao warudi kwenye nini? Kwenye shirki. Leo sisi kuna watu wavaa kanzu na kofia, kila dhiki ikiwazidi ndio wazidi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wamshirikisha Allah fi raha wa shidda, wawe katika hali ya kawaida washirikina, wawe katika shida washirikina. Tena wakiwa katika shida ndio balaa, shida ndio wazidi kuwa na shirki. Mtu chombo cha zama, ya Badawi, ya Jailani, ya akhi Jailani, ايش بيسوي بك? Akufanyeje Jailani? Akusikia mwanzo? Ukimwita akusikia. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Na lau kama angelikuwa kusikia, walau sami'u mastajabu lakum. Msitungie visa vya uongo uongo. Achaneni na hao makhurafi hao, watawapoteza hawa. Waelekeza kuomba maiti hawa. Wamjua Abdul Qadir Jilani wewe? Jilani yule sijui jamani. Abdul Qadir Jilani atakwenda na amali zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa alikuwa ni mtu wa kheri, basi ajifanyia kheri. Man amila salihan fali nafsihi, ajifanyia nafsi yake. Mimi na wewe tufanya nini? Eti tumfanyia huyu ndiyo baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Makosa makubwa sana yafanyika. Na hawa jamaa kila kukicha waja na mageni na mapya kabisa. Mwanzo wanaanza si lazima, si lazima, sasa inakuwa lazima. Huwezi wewe kufika kule kwa Allah mpaka upitie kwa mmetoa wapi? Sisi tuona kwenye Qur'ani kuwa wale wanaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wasema haulai shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah akakiita hiki kitendo kwa nini? Ni shirk. Hii ni shirki jamani. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Hii ni shirki mwafanya nyinyi, shirk akbar. Jamaa, wajua makhurafi wasikiza live eh? Nawasikia nawashtukia kwenye hutuba zenu za Maulidi mwanitaja mimi tu. Haya, nishawashtukia, wasema alfajiri jamaa yuamka tutukana. Nishawashtukia. Lakini endeleeni hivyo hivyo, si ndio mwasikia? Si matusi, ni aya hizi za Qur'an. Hasa msitunge hutuba ndefu hivi. Sisi tuko alhamdulillah, maadamu tuko hai, tuomba Allah thabat, tubaki hivi hivi. Tutawaambia. Na twajua kuna baadhi ya watu washawacha mambo yenu kwa sababu wakisikiliza hivi watu waelewa, msione watu wajinga. Alhamdulillah. Ya akhi, fitra. Mtu ambaye yuko katika fitra akisikia maneno, wewe kweli waweza kukataa mtu akwambia muombe Allah usiombe maiti? Hebu fikiria katika akili yako timamu. Mtu akwambia wewe muombe Allah ndio mweza wa kila kitu, Allah khaliqu sama ala kulli shay'in qadir, ghafur rahim karim.
Hayyun karimun yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Allah ni mwingi wa haya, mkarimu, aona haya mja wake amnyoshee mikono amrudishe sufuri. Wewe waambiwa maneno haya, asema wahabi yule. Shadha ya jamaa, si masala wahabi, masala ni tauhidi. Na wewe enda kwenye shirki itakutia motoni, wal billah. Sasa katika hawa wawili ni nani anayekulingania wewe katika jambo la kheri? Yule anayekwambia wewe umuombe Allah peke yake usimshirikishe chochote, na mwingine akwambia uwezi kumwomba Allah paka upitie kwa fulani, kisha watu wa mifano ya matusi kwa Allah wal billah. Mtu akwambia ndio ile mmoja sijui kwenye maulidi ya wapi asema wasema nini haifai hawa. Kwani wewe ukitaka kumposa msichana uenda kwake, si wapitia kwa watu uende? Wewe wamfananisha Allah na mfano huu? Ha jamaa wazima vichwa vyao ya jamaa. Turudi hapa maana. Turudi hapa maana. Jamaa usema wewe ukipata munasaba hapa watoka wa kidogo. Watandika sana, lakini si ndio ukweli. Nafika wapi hapa tujue. Shaka nasu ila Rasul sallama quhut al-matar faamara bimimbarin fawudi'a lahu fi al-musalla. Na hii sasa ni salatu al-istisqa. Pale tumezungumzia kuhusu dua al-istisqa katika khutba ya Jumaa. Sasa hii ni swala ya istisqa. Bimaana watu watoka wanafanya nini? Wenda kuswali hii swala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataka masahaba wamwekee mimbar, ikawekwa fil musalla, bimaana haikuwa msikitini, wakaswali nje uwanjani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaekewa ile mimbar liyas'ada wa liyakhtuba fi nnasi alayhi, ili apate kupanda awahutubie watu. Qalat Aisha radhiyallahu anha فأمر بمنبر فوضع له في المصلى، كيكيوا إلى منبر، ووعد الناس يوما يخرجون فيه، kisha akawaahidi Waislamu masahaba siku fulani tutatoka tutakwenda kuswali salatul istisqa. Na hii haikutajwa siku maalum. Kwa yawezekana tu kiongozi akasema kwa mfano kesho tutokeni twende kuswali salatul istisqa, ili watu wajitayarishe wajue kesho sisi tuacha kazi zetu zote twende kuswali salatul istisqa. Lakini hii kuna jambo nataka kulitanabahisha, isifanywe kama ni mkutano wa siasa. Na maanisha nini? Salatul istisqa eti jamaa watoka ona hawa makhurafi walete shekhe wao, na hawa sijui mawahabi walete shekhe wao, na hawa walete shekhe wao, yani kama hatukubali sisi hii italeta wako. Hao makhurafi ndio wafanya dua sikubaliwe hao. Hao watakuja kuleta mambo ya kibid'a hapa na kishiriki shirki hapa. Dua yenyewe mkiomba mwarudi hivi bwana jua nyinyi mpaka mkome. Pigwa na jua kweli kweli. Mwanzo msishirikiane nao kabisa, hata wasipokuja kheri. Hawa wasipokuja ni kheri. Watoke watu wa sunna waombe mvua, waone mvua kama hii. Wallahi nakumbuka sisi wanafunzi Damaji Yaman, wale wakulima pale, wale kulikuwa na mizabibu na miruman na tufaha sana kule. Ikiwa mvua imechelewa waje kumwambia shekhe pale, tuomba muswali istisqa, mvua ijanyesha. Wallahi ahlif lakum billah, mtaka kujua yani uwezo wa Allah mkubwa. Watu watoke wa sunna ambao wana tauhidi ya kisawasawa wende wakamuombe Allah. Pale pale nyinyi mwamaliza swala tu, upepo waje mara hayo mawingu muona hivi na macho yenu, mvua hiyo yanyesha pale pale. Huku kwetu piga mkitoka hivi vipi, hata sijui bwana, sijui nyinyi mkitoka vipi, mkaeka mbele watu wa bid'a, jitu kuburi kuburi ndo liko pale. Haya mambo mpaka muyawache nyinyi, ndio sababu ya kufanya ukame, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Najua mkasirika, lakini ndio hivyo, ama haya ndo matusi. Ukiabudu kaburi utakwambia hii ni shirk, usiende kumwomba maiti bwana. Alafu yule yule muombaji maiti ndio yuaja pale wasema nini we mwanzo una madhambi ushatubia tena makubwa.
Kwa sababu sisi tunajua katika hali kama hii atakana watu mwanzo wafanye nini? Wafanye tauba, warudi kwa Allah, kisha hata wakiomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu. Qala fakharaja rasul, qalat Aisha radhiyallahu anha فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم حين بدا حاجب الشمس فقعد على المنبر فكبر وحمد الله عز وجل. Na salatu istisqa yaswaliwa katika ule ule wakati wa salatu al-Eid, katika ule wakati wa asubuhi ule, wakatoka katika wakati ule ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa juu ya mimbar, akaleta takbira, akamhimidi Allah, bimaana akaanza na himdi, thumma qala, kisha akasema. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na kumhimidi Allah ala kulli hal, katika hali zote, katika hali ya madhara na katika hali ya neema. Sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aweza kusema amhimidi Allah kwa khairi ipi hapa, kwa mfano imetokea, au neema ipi? La, ikitokea katika hali ya kuwa Allah amekuneemesha, wasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na pia ukipatikana na jambo la madhara bado wasema nini? Alhamdulillah ala kulli hal. Ukipatwa na madhara sema kwa sisi tumhimidi Allah katika kila wakati. Ndio maana Mtume sana hapa akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala innakum shakawtum jadba diyarikum, kawaelekea masahaba akawaambia hakika nyinyi mumeshtakia ukame katika hii sehemu yenu mnaoishi. Qala wastikhara al-matari an ibani zamanihi ankum, na kuwa mvua imechelewa kutokamana na ule wakati wake ambao mmezoea kila wakati yashuka. Na watu wajua kuwa katika miezi fulani ni miezi ya mvua, watu wajitayarisha katika mashamba yao na nini, lakini hii mvua safari imechelewa. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia waqad amarakum Allahu azza wa jalla an tad'uuhu wa wa'adakum an yastajiba lakum. Sikia maneno mazuri haya. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisheni nyinyi mumuombe yeye, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaahidi kuwa atawaitikia maombi yenu. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kwa hivyo ametuamrisha sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo tunavyowaambia watu siku zote kuwa anayeombwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na ametuahidi kuwa atatuitikia maombi yetu tunapomuomba, wala si kumuomba yeyote mwingine, ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuelekeza. قال ثم قال الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alhamdulillahi rabbil alamin. Na hapa ni kubainisha kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli hal fi sarrai wadh-dharra, kumhimidi Allah na kumshukuru katika hali zote, hali ya furaha na hali inayokupata ya madhara. Ar-Rahman Ar-Rahim, bimaana yeye ndiye anayewafikishia waja wake kila aina neema kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa hii ni katika suratul Fatiha ielezwa tafsiri, lakini hapa kilichokusudiwa ni kuonyesha kuwa Allah ni mwingi wa rehema, yeye ndiye anayewafikishia khairi na neema waja wake kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki yawmiddin la ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid. Maliki yawmiddin, yeye ndiye anayemiliki siku ya mwisho ya malipo. Kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema la ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid, ay mutasarrifun fi ahwali malakutihi wa ibadihi, yeye ndiye anayepeleka mambo yote katika huu ufalme wake na kwa waja wake. Allah ndiye anayepeleka kila kitu. Kwa usituambie kuna mwingine anayepeleka chochote, hakuna yeyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma anta Allah la ilaha illa anta al-ghani, ay bidhatihi anil abdi wa ibadatihi. Allah ni mkwasi kwa dhati yake kutokamana na yule mja Kutokamana na ibada zake. Hana haja na ibada zetu wala hana haja na sisi. Sisi ndio tumuhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu alfuqara ay almuhtajuna ilayhi, sisi ndio tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Anzil alaina alghaitha ay alma alladhi yughithuna wa yunjina min alhalaka, tuteremshie maji, mvua ambayo itakuwa ni sababu ya kutuokoa sisi kutokamana kuangamia. Waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaghan ila hin, kisha ujalie kile ulichokiteremsha ya Allah quwwatan ay nataqawwa bihi wa balaghan ila hin ay wa nablughu bihi ajalana fi ghairi madarra, yani tuendelee kuishi nayo hiyo neema ya wewe kututeremshia mvua mpaka tutakapoondoka duniani bila ya kupatwa na nini, na madhara. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha kisha akaeleza kuwa baada ya Mtume sallam kuomba, thumma rafa'a yadayhi, nyanyua mikono yake wakati alipoomba, falam yazal fi raf'i hatta bada bayadu ibtayhi. Na hii ni kuonyesha alikuwa akiinua juu sana mikono yake mpaka akaonekana weupe wa chini ya makwapa hapo. Kwa hivyo aliinua Mtume sallam mikono yake juu. Qala thumma hawala ila an-nasi dhahrahu wa qallaba aw hawala ridaahu wa huwa rafi'un yadayhi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuza maungo yake kwa watu, kisha akageuza ile ridaa yake, bimaana akaigeuza juu chini, alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ile juu akaifanya chini na ya chini akaifanya ni juu. Qala thumma aqbala ala an-nas wa nazala fa salla rak'atayn. Kwa hivyo khutba ya kabla nini? Kabla ya sala. Akashuka akawasalisha masahaba rak'a mbili. Fa ansha Allahu sahabatan fara'adat wa baraqat. Angalia lugha ya watu wa tauhid. Asema nini? Fa ansha Allah. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nini? Kiwingu. Kukapiga radi pale na umeme ukapiga pale. Thumma amtarat biidhnillah, tena hapo sikia maneno hapo. Kisha ikanyesha kwa idhni ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si wali anayetoa mvua, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hii atakauelewe ni dua ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yati masjidahu hatta salat as-suyul, yani bimaana walikuwa katika musalla hawajafika katika msikiti wa Mtume sallama kurudi, isipokuwa suyul, maji yale yapita kwa wingi. Sail ni yale maji yanayopita katikati ya nini zaitwaje hizi valley hizi na nini, mabonde yapita kwa wingi, kumaanisha ile mvua ilikuwa nyingi sana inaonyesha. Falamma raa sur'atahum ila alkinni, alkinni zile sehemu ambazo watu hujificha chini yake kwa ajili ya mvua katika nyumba zao na nini, masahaba wakawa fanya nini? Wakimbia. Dhahika sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajidhuhu, Mtume sallama akacheka sana mpaka yakaonekana magigo yake kwa furaha. Mtume sallama akaanza kucheka. Faqala ashhadu anna Allah ala kulli shay'in qadir, nashuhudilia kuwa Allah ni mweza wa kila kitu, wa anni abdullahi wa rasuluhu, na kuwa mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wa Allah. Na hii ni katika ahadith zinazokuwa katika Dalail an-Nubuwa. Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi na kitabu kizuri cha Dalail an-Nubuwa, pia amekusanya hadithi kama hizi kuonyesha ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Na hii ni muhimu sana kusomeshwa watu, kwa sababu mambo kama haya yazidi kutia yaqeen na utulivu katika moyo juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallam, pamoja na kuwa mtu tayari waamini, lakini kile ikiwa zaidi ni bora zaidi. Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Haswa katika asri hii tuishi ya watu ambao watu wa shubuhat, kufar waleta shubuhati nyingi sana. Kwa mtu kuna umuhimu sana amsome Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hii, ili hata mtu akizungumza amwangalia tu hivi, kama simjui basi unamzungumzia na mfahamu vizuri sana, wewe utaniambia nini wewe? Wewe mwenyewe kafiri. Hilo ni janga la kutosha kuwa wewe ni kafiri.
Kisha mambo ya ajabu, subhanallah. Ni katika asri tuishi jamani, shubuhati zimekuwa nyingi. Kama kuna asri ambayo mtu atakana asome sana dini yake ni sasa. Sababu yani kila mahali Muislamu apangiwa mambo atolewe katika Uislamu. Na kwa wengine ambao hawajielewi wamfaulu. Kwani wangapi katika watu ambao hawajielewi wakatoka katika Uislamu, waliyadhu billah. Katika ile zama ambayo Mtume sasa yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, hatari sana. Qala quhut al-matar ay inhibasuhu wa inqita'uhu, kule kukatika kwa mvua. Wa qawluhu hina bada hajib sab'i hina dhahara walaha tarafu ash-shams, na hii ni wakati wa dhuha ule. Wa qawluhu an ibani zamanihi ay waqtu nuzulihi, yule wakati wa kushuka, nimechelewa zaidi ule wakati mlozoea. Qawluhu wa balaghan ila hin arada bihi al-matar al-kafi ila waqti inqita'i al-haja, mvua ya kutosheleza mpaka wakati itakapokatika ile haja yao. Wa qawluhu falamma, na hii pia ni katika maana ya wa balaghan ila hin, na ile tulioitaja pia. Wa qawluhu falamma ra'a sur'atahum ila al-kin, al-kin ma yaruddu al-harra wal-barda min al-abniyati wal-masakin, kile kinachozuia baridi au joto katika nini, majengo haya, sehemu za kuishi watu na kujistiri kutokamana na mvua na jua, yani hizo vitu. Hadithi inayofuata, warawa Abu Daud fi sunanihi عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال أتت النبي صلى الله عليه وسلم بواكي فقال اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. قال فأطبقت عليهم السماء. قوله أتت النبي صلى الله عليه وسلم بواكي، جمع باكية، نوينجي باكية أنيلية. وفي بعض النسخ رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يواكي، katika nusakh nyingine yuwaki. ومعناه التحامل على يديه إذا رفعهما ومدهما في الدعاء، kule kuinua mikono wakati anapoomba mtu dua. Na hapa katika hii hadithi Mtume bawaki, yani nisaun bakiyat, walimjilia wanawake kuwawalia kwa sababu ya inqita' al-ghaith, sababu ya mvua ilivyokosekana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Allahumma asqina ghaithan ay mataran, tuteremshie mvua, mughithan mari'an ay salihan mithla at-ta'am, iwe mvua ni nzuri kama mfano wa chakula, yani chakula. Qala mari'an nafi'an, mari'an ay khisban, yenye nini, rutba, ghaira dhar, iwe nafi'an yenye manufaa, ghaira dhar ay tuhmadu uqbah, mvua ambayo watu watashukuru baada ile mvua kuondoka, watu wataisifu ile mvua na kusema kuwa mashaallah, mvua imeleta hali nzuri ya mimea kumea na mengineyo. Wakati mwingine mvua ikija watu wakasema leo mvua za safari mimea yote imekufa sababu ilikuwa nyingi. Mvua safari imekuja vizuri, sasa hii ni ile ambayo watu wataisifu na kuitaja kwa uzuri. Kisha hapa akasema qala fa atbaqat alayhim as-samaa, yani asabathum bil matar al-kathir, mvua ikaanza kunyesha kwa wingi sana. Wastajaba Allahu ma daa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min nuzul al-ghaith. Kwa hiyo Allah akamtakabalia Mtume sallam dua yake ya kuteremsha mvua. Wa ala almuslimi idha daa Allah fi al-istisqa'i au ghairi an yuhsina dhannahu billah, na ni katika an yuhsina dhannahu billah. Haya ni katika mambo ambayo ni muhimu mtu kuwa nayo wakati anapokwenda kuomba mvua. Usiombe mvua huku wasema ngoja niangalie sijui itanyesha ama inyeshi, wacha tujaribu. Ha, usimjaribu Allah, utaibika. Usijaribu. Kuwa na yaqini, kuwa na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an ya'dhuma raja'uhu fihi, na awe na raja na matarajio makubwa kwa Allah. Wa an yuliha alayhi fi du'a, na uwe mtiriri katika kuomba, ilhah, kama vile Mtume sallam arejelea mara tatu ile dua. Wa an la yaqnata min rahmatillahi subhana, asikate tamaa na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Usikate tamaa na rehma za Allah, muombe, usikate tamaa maadamu umefanya zile asbab, umetubia kwa Allah na kuomba istighfar, muombe na kuwa na Dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhazainuhu mal'a, khazina zake Allah zimejaa. Wajuduhu adhim, na ukarimu wake ni adhimu, ni mkubwa mno. Wa rahmatuhu wasi'at kulla shay, na rehma zake zimeenea kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa wakati uenda kuomba dua uwe na yaqini. Na hii nikumbusha tukio la mmoja katika maduati walikuwa wakiwalingania watu katika Uislamu, Saud bin Smith nafikiri jina kama Mkuwait rahimahullah, Allah yarhamu. Asema siku moja alikwenda katika kijiji, naona yaulizwa maswali kijiji fulani hivi, akawalingania watu katika Uislamu, akamwambia sisi tutakubali Uislamu kwa sharti, hapa hapajanyesha miaka, hebu tuombee Mungu wako kama kweli atuteremshie mvua. Asema sijawahi kuona mtihani mkubwa kama huu. Mimi mja mimi nilivyo na madhambi, hii dua yangu kweli itakubaliwa? Lakini la. Sema nikachukua maji nikatawadha, nikaswali rakaa mbili. Wakati wa kusujudu naomba, ya Rabbi nisije nikaadhirika mimi, ya Rabbi wacha tu mvua inyeshe, waamini hao wawe Waislamu, pamoja na madhambi yangu mimi nisamee madhambi. Asema hivi maneno, yani maneno kama haya, nisamee mimi madhambi yangu hawa ili wasilimu. Asema wallahi nikimaliza kuswali mvua ikanyesha. Ile mvua ilivyonyesha tu kidogo tu, asema kijiji kizima walisilimu wote. Rahmatullah, yule alilingania watu wengi sana walisilimu kupitia mikono yake rahmatullah alayhi. Asema kijiji kizima walivyoona vile tu wakasilimu. Sasa Muislamu ukiwa na yaqeen na rajaa kwa Allah, ukawa na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi chochote unachokiomba, kwani una nini? Kuna watu wana suu dhanni bwana na Allah mpaka katika kuomba vitu vidogo tu hivi, aomba kazi tu, lakini huku yuomba sijui kama nitakubaliwa mimi. Wewe utaketi jobless miaka yote. Usimjaribu Allah, sema acha nijaribu, sijui nitapata sijui sipate. Liyazima almas'ala moja kwa moja. Na ndio maana tukakatazwa kusema nini? Allahumma ighfirli in shi'ta. Kwa nini? Kwa sababu ukisema Allahumma ighfirli in shi'ta ni kama hauna hakika, yani huna yaqini. Na hii ndiyo kosa ambalo mtu akikuombea dua, Allah kujalie kadha kadha, amin insha Allah. Na makosa, wewe sema amin tutosha. Dua yaitikiwa amin, si amin insha Allah. Amin insha Allah maana yake nini? Nitawaeleza Kiswahili. Ni kama wasema amin, Allahumma stajib, nikubalie insha Allah, ukitaka nikubalie, ukisipotaka wachana nayo tu, wacha ikae tu, si lazima. Sijui mwaelewa makosa. Na hii pia nilipoisema mimi nilishambuliwa mara ya kwanza, nashangaa audio sijui ngapi natumia, huyu shekhe amekosea, haifai kusema inshallah. Hebu wache, alafu nitatumia lugha kali, nyinyi mtasema wacheni uzuka, wacheni kuwa wajinga sana katika dini yenu kiasi cha waambiwa hadithi ya Mtume sallam washindana. Hatusemi haifai kusema inshallah, eleweni bwana. Ukiwa mwambia mwanzo tutakutana kesho, sema inshallah. Hapo sema inshallah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha. Lakini katika dua, ukiomba dua Mtume sallam asema la yaqul ahadukum allahumma ighfir li in shi'ta allahumma arhamni in shi'ta. Hii hadithi katika dua usiseme hivyo, sababu katika dua ya makosa ni kama huna uhakika na kile unachomuomba Allah, ni kama umwambie ukitaka nipe, ukitaka usinipe. Makosa, makosa. Sasa nikitumia lugha hii kwa hawa watakuwa naonea, si wastahili hawa, hawataki. Hadithi moja tu Muislamu ukipewa wewe, alhamdulillah. Nani alisema maneno? Mtume sallam, chukua wewe, fuata. Huna budi ya akhi, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Tuna khiyari sisi. Ni nani aliyesema Mtume sallam sam'an wa ta'a 'ala al-'ain wal-ras? Hatuna budi sisi isipokuwa kukubali maneno ya Mtume sallam, si kufanya ushindani na ushambi wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kisha mseme twampenda mtumi. Hapendwi hivyo, kuna mambo makubwa yafuata. Kwa maneno hivi kila mtu aweza kusema, lakini ukija katika ardhi ya waqi' na amal, hapa ndio ajulikana ni nani mkweli. Na ndio ile Waarabu wakakwambia wasata'lamu idha njala al-ghubar ahisanun tahtahu am himar.
Msishindane bwana, kuna vumbi, punda, farasi, si usubiri, vumbi litatua tu. Likitua ndio utajua kumbe mpunda ama kumbe mfarasi, si ndio? Katika ule ukweli sasa ikifikia mahali sasa ni hapa ndio utajua mkweli nani na muongo nani. Yule mkweli atajulikana, muongo atajulikana. Angalia katika amali yukoje mtu katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.